Has got. Hello guys, they say every market has got its own mad person or people, and this media has got its own mad people, and we are being misled. And I will say, let me try to be a voice of reason. It doesn't matter what you do, it doesn't matter what you're going to think after this, but I think tunafaa kuongea. Na tunafaa kuongea kivipi? Mtanisamea wale ambao nitawaudhi roho ama nyoyo, but nataka kuambia kitu. Kuna kadi ya tribalism imeanza kuchezwa na the elites, na nitawaambia elites ni kina nani na wanachezaje kadi. Lakini kabla hatujaingia kwa vile elites, poleni magari, kwa vile elites wanacheza kadi zao, nataka nikuulize, nataka nikueleze kidogo what is tribalism? Is
Hello good people, karibuni sana. Guys, we don't want to know what is tribalism because we have been having it for years. Eh? Si ati ni mara ya kwanza tunasikia jina tribalism. Eh? It's something have been practiced in Kenya for years and years and years, okay? So si ati ni leo 'cause Githaiga jana alifungua live wakiwa na kina Banya na Wakenya wengine pale wakasema it's Gema for Gema, okay? It's not hii si mara ya kwanza tunasikia about tribalism. This something have been, people have been acting, eh? Si ati ni Wakikuyu tu peke yake guys, hata Wakikuyu kitu yenye wanasemanga hawaongeangi, they don't talk about tribalism. Tunashidanga tukisikia watu wakisema Wakikuyu they are very very tribalism. Hizo ndio nini zenye tuwa tunasikia, okay? But guys, saizi Wakikuyu wamekubali wakasema yes, we are tribalism, And we are not apologetic. Wamekubali kuwa wao ni tribalism venye watu wamekuwa wakisema, and now wakasema what we are going to do, mmekuwa mkisema and now we are going to act it, okay, proudly. Guys, ni kama mtu mwenye anakuambia we hukuwa na maringo, of which si maringo kila mtu anaweza kuwa nayo, si ati ni ya mtu tu mmoja. And okay, sasa we uki acknowledge ama ukimwambia okay, niko na maringo, tena unasikia ameanza kusema you are tribalism, unaona? Okay, ama anakuambia uko na maringo, sasa anaanza kusikia vibaya and to spread the news about it. So guys, without wasting time, acheni tuone maoni ya watu cause we kumewaka moto TikTok, kumewaka moto. So kuna mmoja hapa anasema, huyu ni Banya mwenye amekuwa mentioned hapo na Truth Watchdog, akasema nobody will define tribalism. Okay, nobody will define tribalism as they have branded us for so long. We have agreed we are tribal and we shall redefine it for ourselves. Okay, economic and politic unapologetically, Gema for Gema. Okay, huyo ni Banya mwenye anaambiwa he's very very tribal, especially pale kwa mtandao wa TikTok. Kuna mwingine anasema we have called tribal, now we accept it and Gema we unite, just like how Gaucho is abusing us. Okay, They started it long ago, wakaanza kufight Morara and Omtatah, especially huyo Banya. Okay. Kuna mwingine anasema just a question bro, mbona kina Marisafi and D wakitusi Wakikuyu you don't talk or read? Wale si kama watu, wale si kama watu. Ndio sasa Wakikuyu wakiungana, wanasikia uchungu cause they know Wakikuyu ndio wengi. I'm sorry to say that. So wakishikana waseme ni sisi kwa sisi, wanakasirika. Mwingine hapa anasema it's Gema for Gema. Okay. Mwingine anasema sisi mumeishi kutuita Mount Kenya tribal. Now that tumeitikia kuwa tribal, inawauma the saja. Mbona inawauma? Kila wakati huwa wanasema we are tribal, okay? What we did, what they did, okay? Ni kuongea tu pale kama Wakikuyu guys, kama ulikuwa kwa hiyo life na kitu chenye wali embrace sana pale, ama kitu yenye nilisikia wakiongelelea, it's to support each other, especially sisi kama Wakikuyu. Na wakasema kuwa what we gonna do, kitu ya kwanza it's okay, hii ni kazi ya Mkikuyu.
Unamsupport, okay? Kama ni kazi, make sure unapatia kazi kwanza Mkikuyu mwenzako. Usiende kutafuta mtu mwingine. Hivyo ndio waliongea, usitafute mtu mwingine, wewe mwenyewe kwanza ajiri Mkikuyu mwenzako, okay? Kama ni duka, enda kwanza ununue kwa duka ya Mkikuyu mwenzako. Ukienda kununua hizo zingine, make sure umepromote Mkikuyu mwenzako. Hiyo sasa ndio inaitwa tribalism, of which si ati ni mara ya kwanza hii kitu imekuwa ikihappen. Si ati haijakuwa ikihappen, imekuwa ikihappen not just kwa Wakikuyu but pia kwa kabila zingine. Aha. We are Kikuyu, we are tribal and we are Mungiki. Kaende kaende. Endeleeni kuongelelea tribal, but sisi Bantus and Gema unit tuko busy. Yes, Kikuyu tuko tribal, mtadu. Mtafanya nini bana? Mtafanya nini? We don't know anyone unapologetic or explanation. Oh, we don't need anyone. Aha. Mwingine anasema bona ni Mkikuyu pekee hana freedom ya kukua proud being himself. Bona ni Mkikuyu tu. Wanashidaga wakisema huyo ni Mkikuyu nini nini nini, wanaongelelea sana Wakikuyu. Lakini saa hizi we are proud. Mi ni Mkikuyu, proud of it. Mbona sasa wanaumwa? Ha? Wanashidanga wanasema huyo ni Mkikuyu na sisi tunasema sisi ni Wakenya. You know guys. Akisema sisi nyinyi ni Wakikuyu, sisi tunasema sisi ni Wakenya. Lakini saa hizi tumekubali tukasema acha sasa ikue sisi ni Wakikuyu. Okay. Wanasemanga we are tribal. Basi sasa we are tribal. Let us embrace the tribalism. Mbona saa hizi wanaongea? Start with Gausho, my friend. When Kikuyu speak, it's bad. Okay. Gema for Gema. Economical tribalism. When Kikuyu unite and talks, inakuwa shida. Dikumeno demeno. Sitachukiwa nijichukie watu wangu. It can't happen. They have labeled us tribalism. Now we are unapologetically tribal. Kila mtu ako na kwao. Deal with it. Okay? Wengine, my God, kwani hakuna mtu anamsupport huyu jamaa? Ha? Hakuna mtu anasupport Truth Watchdog. No apology, Gema for Gema. Kwa sasa watu tunasikiza hapa ni watatu: Banya, President Githaiga wa Chai, Vice President Prince Mwiti, Prime Cabinet. Oh my God. Jana kwa mat niliongea na my mom on phone na Kikuyu. Dere kusikia tunaongea Kikuyu aliamua kuweka music ya Luo, then akaongezea na kuiba hata kama ni haina shida, acha waeke, acha waeke jamani, acha waeke. The Somalis wako bana, Wasomali wako watu wangu, why you don't talk about the Somalis? These people, Ukienda Eastleigh wamejaa huko, wanafanya biashara wao kwa wao, eh? Hey, mbona hamuongei about them? Kwa huyo panya sio banya, anasema ni tribalism. Na alikubali, alisema hiyo haina shida, his tribalism. Hataki kushinda akikumbushwa, he know that. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Acheni tuachie hapo guys, nawapenda sana. Yeah, so let's not dwell sana in tribalism, hata kama we know we are Kikuyu and we have said we will support our Kikuyus, let us not dwell in that, because sisi wote ni wa Kenya. I would like to say that we are all Kenyans, hata kama ni Gema kwa Gema, or even if we react it, acheni amani idumu. Amani ndio kitu ya muhimu. Let's act but kukuwe na amani, usiende kupiga mtu mwingine juu ati huyo ni Mkikuyu ama huyo ni Mjaluo. Amani idumu juu you just do chenye unafanya. Kama ni hizo wanasema support each other in whatever, but on the other hand make sure kuna amani. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana and I'll see you in the next video. Bye bye and take care.